إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أخوة في الله، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khutba yetu ya leo tunataka tuishi na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Imam Bukhari, hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi. Msimulizi wa hadithi ni Abi Huraira, anasema inna fil jannati la baytun tura min dhuhuriha butuniha wa min butuniha dhuhuriha. Qila liman ya Rasul Allah? Qal liman ataba al-kalama wa at'ama at-ta'ama wa qama lillahi bil-layli wan-nasu niyam. Al-hadith muttafaqun alayhi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi iliyopokewa na Abi Huraira, anasema inna fi jannati la baytun, hakika katika janna kuna nyumba, na janna ndiyo ambayo sisi tunaswali ili tupate rehema za Allah atupeleke wapi? Janna. Allah anatusifia mambo yaliyoko ndani ya janna, anasema inna fil jannati la baytun tura min dhuhuriha butuniha, hakika katika janna kuna nyumba ambayo sifa yake aliyoko ndani ya nyumba anaona aliyoko nje, wa min dhuhuriha butuniha, na aliyoko nje anamuona aliyoko ndani. Ni sifa iliyoje ya nzuri ya nyumba kama hii. Mfano huu ni kukuambia kwamba ni kama ni tangazo la Allah subhanahu wa ta'ala ameleta kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutuonyesha mazuri yaliyoko peponi ili twende mbio kuweza kupata mazuri yaliyoko kule. Mfano huo ni kwamba labda hadithi hii kama ilikuwa inasoma na kwenye kusomwa kwake ni kwa ajili ya nyumba ambayo imejengwa vizuri sana, imewekwa kwa display, ikiwa imewekwa bango lake live pale. Ukipita uone kuna majumba mazuri ambayo yamejengwa labda sehemu za Msumarini ama za Nyali, bila shaka ingeonekana kwamba nyumba hizi zinawahusu watu fulani ambao Allah amewapa neema nini ya fedha, kwa sababu mimi na wewe hatuwezi kutangaziwa biashara kama hiyo, kwa sababu sisi ni maskini. Lakini wallahi, sifa nzuri ya nyumba hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitangaza kwa maskini, kwa tajiri, kwa mlemavu, kwa kila aina ya mwanadamu ambaye anastahili kupata nyumba kama hiyo. Anasema tura min dhuhuriha butuniha wa min butuniha dhuhuriha. Qila, tukasema, kwa maana masahaba wakamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, liman ya Rasulullah, hiyo nyumba uliyosifu ya Rasulullah ni ya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema liman ataba al-kalama, ni ya mtu ambaye ana maneno mazuri, wa at'ama at-ta'ama, ni ya mtu ambaye analisha chakula. 3, wa qama lillahi bil-laili wan-nasu niyam, anasimama usiku kwa ajili ya Allah, watu wamelala, yeye anasimama usiku, anaenda kuoga, asimame kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo haya matatu ndio sababu pekee yake ya kuipata nini? Kuipata nyumba kama hiyo ambayo iko ndani ya janna. Sasa ni sisi kumwambia Allah hizo sababu tatu kwetu nzito ya Allah tuziwezi.
Na kusikiza maneno ambayo sio mazuri, lahul hadith. Na kila mmoja akiulizwa ma hiya atyabul kalam, ni yapi maneno mazuri, kila mmoja na rai yake. Kuna yule ambaye atasema bana, usiambiwe. Kuna binti anaitwa Zuchu, maneno yake ni matamu sana, akiimba utaliwazika, utalala wewe. Si ametoa sifa huyo? Mwingine anakuambia la, usiambiwe, wanasiasa ni watu wazuri wa kuzungumza, ni watu ambao wanazungumza kwa uzuri, maneno yao ni mazuri. Kila mmoja atasifu yake, bali wengine wataenda hata kwa watu ambao labda pengine tunaishi nao katika majumba, kwa fulani ni mtu ambaye ni mzuri wa kuzungumza, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili maneno yake haya aliyoleta kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuyajue ameyatafsiri vipi na amesema maneno mazuri ni yapi. Anasema wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Ni nani mzuri wa kuzungumza kuliko yule ambaye amewaita watu katika njia ya Allah kisha akatenda amali njema na akasema mimi ni katika Waislamu. Aya imekuja kwa sigha ya istifham, wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, na jawabu imepatikana hapo hapo kwamba hakuna aliyekuwa na maneno mazuri kuliko yule ambaye anawaita watu katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala kuthibitisha haya kwamba ni maneno mazuri, akayachagulia viumbe wazuri katika dunia hii ambao wafanye kazi hiyo, nao si wengine ni manabii. Katika hao manabii kila mmoja kamchagua kumpa kazi hii, na akamchagua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awe ni atakuwa ni kiongozi wa wale wafanyikazi hii. Kwa maana hiyo, baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu ambao watakuwa wanafanya kazi hiyo ni lazima wao wamepata kibali kutoka kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala au kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sura Yusuf, qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani, sema hii ndio njia yangu, ninawaita watu katika njia ya Allah kwa ujuzi wa kweli. Kazi hii nafanya mimi na kila atakayenifuata. Wanazuoni akasema ala basiratin ala thalatha. Basira inayotajwa hapa ni kwa mambo mangapi? Matatu. Awalan, alilmu qabla ad-da'wa, lazima mwenye kufanya dawa awe na ilmu. Walinu ma'a ad-da'wa, na awe mpole katika dawa. Wasabru ba'da ad-da'wa, na awe na subra baada ya nini? Ya dawa. Hii ni misingi Allah ametuwekea katika njia ya dawa. Bali ikiwa Allah amesifu kwamba kauli nzuri ni kuwaita watu katika njia ya Allah, haina mwenyewe kazi hii isipokuwa ni kila ambaye ni mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam analazimika kufanya kazi hii kwa njia yoyote, kwa sababu haiwezekani sisi sote tutoke tuingie viwanjani kwenda kufanya dawa. Kwa nini haiwezekani? Kwa sababu Allah ametuhurumia akasema, waltakun minkum ummatan yad'una ila alkhair, wapatikane kati yenu umma, kikundi ambacho kitawaita watu katika khair. Wal khair huna alislam. Kwa hivyo kikundi kile sio kipatikane kijitoe, kikitolewe ndani ya Waislamu, Waislamu watoe kikundi cha kwenda kutangaza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka kila mmoja ambaye atakuwa yuko katika Uislamu atakuwa amepata faida ya kazi ambayo inafanyaje, inatangazwa sehemu kama hiyo. Turudi kwenye kuangalia kwamba Allah ametuambia kwamba maneno mazuri nini? Ni kuwaita watu katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sasa ikiwa tunataka kuitangaza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunafaa tuanzie wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, anaambiwa waandhir ashirataka aqrabin, mwanzo onya jamaa zako walio akraba na wewe. Leo hii Waislamu, matatizo ya ushirikina, matatizo ya ukosefu wa dini yameanza katika majumba yetu mpaka sasa, baada ya kuwa yamejaa matatizo kama hayo. Kule kwetu wabibi wanasema tele tetemoiwa. Sasa ukija ukiangalia hapa, Waislamu wamejazana kwa ajili ya kwenda Kuamini shirki gani? Ya kuamini Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Ni Waislamu wamejazana hao. Na kuna watu sema watu wamerudishwa, hawakurudishwa shekhe. Tathmini tumeshaifanya kwamba watu wanafanyaje? Wanaenda. Kwa hivyo kabla tuone kwamba kumeanza kufurika, lazima tuangalie hii misingi imejengeka vipi. Ujue kwamba katika misingi yetu au katika safu zetu kuna mambo mengi ambayo yanafanyika kwa sababu ya yale ambayo kila mmoja amekuwa busy na jambo lake, akaacha swala la dini. Kuna mambo ambayo jitokeza na watu kutamka maneno ya kufuru katika misikiti. Temshi moja limetamkwa sehemu la South Coast. Jamaa amekuja ametoka shambani, ni katika chairman wa msikiti, toka shambani afika kule, anaona makuti yake yameibwa kwenye kibanda cha shamba. Yalipokuwa yameibwa makuti yake, anajua majirani zangu wote waswali nao. Kaja akashika maiki. Alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ndugu zangu, si kusimama kwa ajili ya mawaidha. Ehe, kuna vipi? Anasema nimesimama kutoa habari kwamba ambaye amechukua makuti yangu ayaregeshe, mimi sina Uislamu wa haja wangojea kuona mapasta zetu iliyopigwa masiku Uislamu. Haya maneno kwa uzito wake peke yake, wangoja uje umuone majaoni ndio ujue kama si Muislamu na tuko naye katika safu. Dalili wazi kwamba kuna mambo ya misingi yanafaa kufanywa kwa ajili ya dini yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba kwa malengo, na malengo ambayo ametuumba nayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutanguliza kile ambacho kitatimiza malengo, isipokuwa alitanguliza yale ambayo yatakamilisha nini malengo. Mwanadamu ni kiumbe cha mwisho katika dunia kuumbwa, ndio kiumbe cha mwisho. Baba yetu Adam ilikuwa kushaumbwa manuzi, mdudu chungu, vidudu vyote vilikuwa vishaumbwa, kila kitu. Kisha akaletwa mwanadamu. Alipoletwa mwanadamu, Qur'ani yaja katika sura Al-Baqara, Allah anasema ndani ya Qur'an, walladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amewaumbieni vilivyoko kwenye ardhi vyote. Mbona Allah hakutuumba sisi alafu akatuletea siku moja baada ya siku moja? Ameanza kutumia hivyo vitu ni kwa sababu malengo yetu yawe rahisi kufanyaje, kuyafikia. Kwa maana hiyo ni kwamba sisi hivi sasa hivi labda kila mmoja na fikra sasa, Sheikh leo akasema wataweka muhadhara, kila mmoja katika fikra yake iko kweli, labda Sheikh akasema wataweka muhadhara hapo wa challenge, huko ni kukosa malengo. Na labda utanielewa kwa nini nazungumza hivyo, kwa sababu kabla hajafikia pale alijipanga. Sisi Waislamu tunajipanga vipi mpaka kufikia sehemu kama hiyo? Tushajipanga au tunajipanga na propaganda? Kwa hiyo lazima tuangalie misingi. Ile misingi ambayo tutaitimiza ndio itatufikisha kwenye malengo. Tukifika kwenye malengo, mambo yetu yatakuwa sawa. Allah Subhanahu wa Ta'ala tupigie mfano ndani ya Qur'an, anasema alam tara kayfa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fis samaa tu'ti ukulaha kulla hinin bi'idhni rabbiha. Hamuoni namna Allah alivyopiga mfano kwa maneno mazuri? Ni kama mti mzuri, asili yake umekita kisawasawa, asili yake msingi wake ni mzuri. Wa faruha fis samaa, na matawi yake yatakuwa mbinguni, kwa sababu msingi umekuwa mzuri. Na kwa wale ambao ni wakulima, anajua kwamba ili uwe na ndizi nzuri, mgomba lazima uchimbie futi 3 chini, futi 3 upana, kisha ukiuzika hutoziba ziba kabisa, utaacha sehemu ya kuweka mbolea. Mvua ikinyesha maji yanakaa sehemu kama hiyo, mgomba unanawiri, ndizi zinakuja vizuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala tupigia mfano mzuri ndani ya Qur'an, alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fis samaa tu'ti ukulaha kulla hin, unaleta matunda yake kila zama za matunda biidhni rabbiha, kwa idhini ya Mola wake. Huyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hapa ambalo litanihimiza mimi ni watu kurudi kwenye misingi. Aidha misingi iliachwa, inafaa watu warudi waweke misingi ya dawa. Kama haijawahi kufanywa, ifanywe misingi ya dawa ili tuweze kufika kwenye malengo. Hivi sahihi Mombasa mzima inajulikana.
Wale waliokuwa wakisilimishwa Tononoka, uwanja wa Makadara na sehemu zingine zozote, walifanyiwa vita kujulikana mpaka sasa walienda wapi na walifanya nini, walijengeka vipi kilivyo mpaka leo watafanya nini. Nini? Kwa sababu ile vumbi na ile hamasa imekuja, basi pale anapogaragazwa ambaye si Muislamu, watu Allahu Akbar, tosha kutoka pale, sio mchezo. Sheikh Mazinge ule, alhamdulillah, tosha, huyo zake nyumbani yashaishi. Ambaye amesilimu anatafuta namna, mwishowe anakuja nishia kwa misikiti kuweza kuchangishiwa mbili tatu, baadaye anaenda zake. Mwaka ujao mtamwona kwa Pastor Ezekiel ameenda kuombewa, atatoa ushuhuda aseme nimekuwa Muislamu, nimekuwa. Lakini Waislamu hawakumdhibiti. Waislamu niwaulize kitu kimoja, ikiwa kweli tunadumu na misingi yetu katika dawa, sawa, kwa hadithi ambayo tumeisoma hivi sahihi, baada ya msikiti nyumba ya kwanza, pili, ya tatu mpaka ya 10 hakuna maskini, na kwenda huko hakuna maskini. Wewe unapoishi katika nyumba yako hauna majirani maskini, wewe mwenyewe si ni maskini. Hivi sahihi inakuwaje inafikia wakati kwamba watu wadhalilike kwa sababu ya nini? Ya chakula. Ikiwa ndani ya Mombasa hakuna matajiri wa Kiislamu wako, ikiwa wapo matajiri wa Kiislamu, ili turudi kwenye misingi yetu ya kwamba dawa kwetu si kusimama na maiki peke yake. Dawa ni mtu pia kumpa kula ale, ajue kwamba huu ndio Uislamu na raha yake Uislamu. Watu fanyeje? Kusaidiana. Hiyo ni dawa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliitangaza dini kwa tabia yake njema peke yake, maneno mazuri ambayo anatumia na vitendo vyake vikaitangaza dini kabla hajasimama na kutoa burhani kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ilikuwa mwanzo sifa ya kwanza kwake yeye, anasifika na sifa gani? Sifa nzuri. Leo hii hizi swafu zetu hizi hapa ndani ya swala tuna swali, inafikia wakati mtu amekusogeshia mguu pia unafanyaje? Sasa ikiwa mmechukiana hapa kwenye swali, wataka nje muwe vipi? Hiyo ndio misingi ya dawa inafaa kuweka. Leo hii kuna maneno huzungumzika, kwa nini watu siku ya Ijumaa baada ya kufanya ibada wanakimbilia wapi? Makuba kwenda kuchukua juisi na soda. Kwa nini asiambiwe huyo atagawanye siku zingine? Tutumieni akili zetu. Wakati wagawanya, ulimwambia agawanye? Ulimwambia agawe juisi na soda? Si yeye mwenyewe imani yake. Cha msingi ni nini? Kitu gani kinasababisha mtu atoke safari kutoka wapi hapa Shanzu yuenda mpaka Mtwapa mbele kwenda kuchukua juisi na soda? Kitu gani kilichompeleka kule? Njaa kwa Waislamu, ni njaa ndio imewapeleka pale. Sasa ni kumwokoa mtu kama yule kwa kupata nini? Msaada, apate kula, amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa kimepangwa kama kitaganyizwa tangu ya swala na yeye hana, wacha aende akachukue, ikiwa bado hatujaweka misingi ya kidini. Ndugu zangu katika imani, haya yote ni kuambia kwamba ikiwa kuna yoyote mnayoyaona hapa Shanzu, Majaoni na sehemu zingine zozote, fabima kasabat aidi nnas, ni kwa yale yaliyochuma ya mikono ya watu. Sasa basi, baada ya hapo ni lazima sisi turudi kwa nani? Kwa Allah, tuangalie misingi ambayo ametuwekea Allah subhanahu wa ta'ala, ili tufike kwenye malengo. Na kufika kwenye malengo ni lazima tudhibiti misingi ambayo tumewekewa. Msingi wa kwanza katika dawa, ndugu zangu katika imani, baada ya ilmu, mtu kuwa na ilmu lazima ajipambe na sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbili, lazima ili tusimame katika dawa kisawasawa, lazima kupatikane nini? Taasu, watu kushikamana. Na kushikamana kwetu ni kushikamana katika shida na raha, katika kusimamisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana wakasifika masahaba kwamba wao walikuwa wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, walikuwa wanafanya ithar, hawakufanya ithar kwamba pasiwe ndani ya Qur'ani, isipokuwa baada ya wao wenyewe kushibana na kupendana, ndio ithari ikafikia kiwango kile ambacho kilifikia.
Ambalo ni muhimu zaidi ni kuhakikisha kwamba dini yetu inaenea katika mujtama, kwa sababu mujtama wetu ni mujtama ambao ni community, ambayo community hii inahitajika iwe ina taratibu za kuweza kufanyaje, kuileta pamoja, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an, maneno ambayo anayazungumza anasema, huku kuamrishana mema na kukatazana maovu ndio kitu ambacho kwetu sisi ni bora, kimetufanya sisi tukawa bora. Anasema ikiwa sisi tumekuwa bora kwa sababu ya kuamrishana mema, kukatazana maovu. Sasa mimi ni dai ama wewe ni Muislamu, umemwona mtoto wa mwenzako, anza wewe kumzuia kabla hakujafurika kukaonekana majaoni kuliko. Vijana wetu wavutaji bangi, vijana wetu ni watu ambao wana mihadarati, vijana wetu ni wauaji, vijana wetu wana kila aina ya uchafu, dada zetu wana kila aina ya uchafu. Tumedhibiti vipi hiyo hali? Sasa namna ya kuidhibiti ni mashehe kuungana kwa ajili ya dawa na Waislamu kuwasapoti mashehe katika dawa ili watu wafike wasonge mbele. Miaka 5 nyuma nilikuwa Mombasa, alhamdulillah, na makongamano ya dawa sehemu mbalimbali. Yalienda wapi kwa muda huo sasa? Yaliondolewa na nini? Yaliondolewa, nitakwambia, yaliondolewa ni misingi ya ukabila na urangi, kwa sababu muda huo mimi nilikuwa niko ndani ya hizo harakati, tukiwa katika wale ambao wanafika kama vijana kwenda kusikiza dawa, lakini tulikuja tukaona kwamba mwisho yaliisha kwa sababu ya urangi. Kwa nini huu hivi? Kwa nini huu afanye yeye? Kwa nini afanye yeye? Hao yakaharibu. Lakini Waislamu, jambo la kusikitisha, ili ujue kwamba dawa bado haijawekewa misingi. Kila siku ama chunguzeni, mko karibu hapa na Shimo la Tewa, zungumzeni na ustadhi pale, Ustadhi Mwinyi pia anaona hiyo hali, tunazungumza naye, anasema kila siku hakukosi katika wiki kupatikana makundi ya ndugu zetu katika ubinadamu zaidi ya matatu ambayo yanaingia pale kwenda kupeleka nini maneno yao ya kidini kwa wale vijana ambao wamefungwa pale. Hakuna kundi la Kiislamu ambalo linaenda. Wataka kijana ameenda pale aende kureform vipi? Yeye mwenyewe apelekwa ajua kwamba mimi nienda hapo kwa ajili ya nini? Ya kwenda kuadhibiwa, sio kwa sababu ya kwenda kureform. Lakini kumbe Qur'ani imekuja kubadilisha watu tabia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameingia mji wa Madina, hakubadilisha tabia kwa upanga, ndugu Waislamu, ni maneno yake matamu akawafanya Aus na Khazraj kuwa kitu kimoja. Hakuna vita katika historia vya Aus na Khazraj kupigana na Mtume, hakuna katika historia. Historia ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kuwaunganisha Aus na Khazraj, sio kwamba Mtume alipigana nao mpaka wakawa kitu kimoja. Kwa hivyo, kwa maana hiyo ni kwamba sisi Waislamu ndio wa kuondoa vijana wakali kwanza, tukawa nao kwenye msikiti wakaacha wakafanya ibada, sio watu wengine. Ikiwa kweli tuko kwenye misingi ya nini? Ya dawa. Kwa maana hiyo ni kwamba ikiwa mitungi ilipigwa mateke, pombe zikamweka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni sisi Waislamu tukisimama vile inavyohitajika ndio ambao tunaweza tukapunguza mambo ya mihadarati, sio kwa upanga, ni kwa misingi ya dawa. Ikiwa unapewa nafasi wewe Muislamu ya kuingia katika Ikulu na umekuja ukatuambia sisi kwamba mimi naenda kule mbele kawatetee, ukifika kule umekaa tekwe, umekatazwa kutetea dini yako pale, hata kama hukulileta kwa msingi wa dini, lakini unajua ni maslahi ya dini yetu. Wa innamal a'malu binniyat wal umuru bimaqasidiha. Wangapi wanafanya hayo? Kwa hivyo na maana sisi wenyewe tunafanyaje? Tunalemaza mambo ya dini yetu. Ndugu zangu katika imani, haya mambo nimekusudia kuwaeleza kwa sababu kama nilivyotangulia wakati nimesimama hapa kwamba kunahitajika marekebisho katika suala zima la dawa, na marekebisho haturekebishi aliyoyapanga Mtume, tunarekebisha yale tunayoyafanya sisi ambayo yako kinyume na nani? Na mipango ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu kwa muda huo sasa inajulikana kwamba mashehe wa dawa wakija hapa ni kwa sababu ya baadhi ya mambo fulani, aidha kwenda kupiga muhadhara sehemu, au labda pengine watumie mbinu hiyo ili wapate pesa kwenu, na yote ni kwa sababu makosa yametoka kwa aliyesimama katika maduati na ametoka katika nyinyi Waislamu kutokonfamu ambayo limezungumzwa kwamba lienda kufanyika la kweli ama la urongo.
Na wasingefika hapo ni kwa sababu ya yale ambao kutoka zamani misingi ilikosekana ya kuwa hawa watu wanafanya kazi ya Allah. Ni lipi la msingi la kuwafanyia wasimame katika misingi ambayo watakuwa wao familia zao ziko sawa na wao wanaweza kueleza nini dini ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo maana ni mimi kama dai nirekebishe baadhi ya mambo, na wewe kama ratibu urekebishe baadhi ya mambo, tuwe pamoja, dini ya Allah isonge wapi? Isonge mbele. Hivi kitu ambacho tutawaeleza hapa baada ya swala biidhnillahi karimu ni kwamba haya tayari si kwamba tunayazungumza, tunayaanza yashaanza takriban miaka miwili, na nimeeleza tu kwa mfano wa gari la dawa lilivyopatikana, na mfano mwingine ni kwamba kwa muda huu sasa, mwaka ni wa pili, tunatangaza sehemu ya kujenga klasi mbili tu mathalan za wageni katika Uislamu. Miaka miwili ndani ya mji wa Mombasa bado jengo halijafika mahali popote. Hivi hakuna matajiri? Hivi hakuna ofisi ambazo tunakwambia nendeni kwa kina Sheikh fulani, wao wanajenga misikiti na madarasa. Hawajengi kwa ajili ya kwamba dini isonge mbele. Huu ndio ukweli. Wanajenga kwa sababu kikibakia kitaingia mfukoni, milioni 15, milioni 1 na nusu ijenge msikiti, zile zilizobakia wapi? Mfukoni. Hiyo ndio ukweli ambao tuko, kwa sababu isingefikia pale tulipofikia. Na usipozungumza ukweli hakuna jambo ambalo litakuwa. Lazima watu waambizane ukweli kwa misingi ya nini? Ya dini ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Juzi Sheikh wangu Shaabani amekuwa ndani ya Bamburi kwa sababu ya mchanga wa kujengea madarasa katika madarasa ya wageni katika Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu jamaa tu tumempigia simu katika watu ambao wanauza mchanga. Sheikh, salamu alaykum. Salamu. Vipi bwana, sisi hapa tumerekodi clip tuweze kuzirusha kwa mtandao atakayesaidia. Kwa hivyo confirm ili tujue kwamba tunatangaza nini. Akakonfirm mchanga unauza shilingi ngapi? Lori moja sa 25,000. Sawa, tutakwambia. Kulipokucha asubuhi, si tumetoka siku ya Ijumaa kama hivi, tumeenda zangu, niko kwa nafanya research zangu za khutba, simu nimeweka flight mode. Baada ya salatu Ijumaa alipiga simu na Sheikh, mchanga shaleta pesa zangu. Ndugu yangu vipi? Sisi hatujakwambia ulete mchanga sasa. Sasa itakuwa hatuna pesa sisi. Sisi tunarekodi clip na tunaporekodi clip lazima tuwe tumeconfirm kila kitu. Kwa hivyo baada ya hapo basi sawa, sisi basi itakuwaje? Labda uje uchukue mchanga wako ama ufanye subra, tukipata pesa tufanye tutakupa. Sawa. Ikawa ni biashara kulazimishana. Baada ya miezi mitatu al-akh amechukuliwa akaekwa ndani ya Bamburi. Bahati alhamdulillah, baadhi ya ndugu zetu pale tukazungumza na wao Waislamu pale wakachangia 25,000 zikalipwa, shekhe akatoka, mchanga uko pale unaenda na maji, ni mchanga wa Waislamu wa kujengea wageni katika Uislamu. Na hapo kutakuwa kuna ofisi ya dawa ya mipangilio hii yote ambayo tulizungumzia, ya kwamba tuje tuwaambie msikiti wa Shanzu leo tunataka vijana 10 kutoka hapa ama watu tutashirikiana nao, twende tukafanye ziara hapo Shimo la Tewa na kuwapa nasaha vijana wetu, ama tutoke hapa tuende hospitalini tukafanye dawa, ama tutokeni hapa, yote yatakuwa mizizi yake ni pale. Kwa hivyo Waislamu, lengo kubwa tunafaa tusaidiane kifikra. Baada hapa tupatikana mmoja au wawili anasema Sheikh, twende tukapaone pale mahali. Hiyo ndio kitu kinahitajika. Injaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بآياته وذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad بن عبد الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. يقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ويقول مخبرا وآليا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Kabla ya dua na kuswali, Waislamu, ombi kwetu ni kwamba baada ya swala tupeni dakika 5 tu kwenye hili tu kulisummarize, na inshallah tukipata fursa tutakuwa tukija kuwatembelea na kueleza harakati zinavyoendelea. Kama nilivyowaambia, siwahimizi kwamba sasa tuweke muhadhara mahali popote. Sasa nataka tudhibiti tulicho nacho, sije kikatutoka kwa sababu tunang'ang'ania kitu ambacho hatuna. Wale walioenda kule tayari washartad, wameiacha dini yao, hatuwezi ng'ang'ana na wao na hawa wengine nao wakatuponyoka. Wale ambao wamesilimu, mkutano wetu mara nyingi wako pale Lights. Kama wanapita Lights pale kuna muhadhara, kabla ya mambo ya COVID ilikuwa kuna muhadhara pale, ndio base yetu. Wamesilimu watu pale zaidi ya 100, na takriban Mombasa nzima wale ambao wamesilimu hatukosi idadi ya kama 150. Sio watu ambao labda pengine utawapangia madrasa ya kwamba waende kusoma na watoto wadogo, wengine ni watu wazima wanataka part time 1 hour au half an hour au 2 hours, asome dini yake atoke zake kutaraza. Kwa hivyo inshallah baada ya swala tupeni huo muda kidogo ili tuweze kuelezeana. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم أعز المسلمين والمسلمات وأذل الشرك والمشركين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر